Naam, turudi humu nchini tuingie kaunti ya Baringo ambapo baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo ya Baringo wameihimiza serikali kuwatafutia makazi watu walioachwa bila makao kufuatia mashambulizi ya majambazi katika maeneo bunge ya Baringo Kusini na Baringo Kaskazini. Wakizungumza katika eneo la Mochongoi, Baringo Kusini, viongozi hao wametoa wito kwa serikali kupitia idara ya mipango maalum kuwasaidia waathiriwa kuanza upya maisha.
Wakiongozwa na mbunge maalum Askofu Jackson Kosgei, viongozi hao walisema mamia ya familia zimeachwa bila makao kufuatia uvamizi wa mara kwa mara wa majambazi.
Maana tukianzisha hiyo hutakuwa wa mwisho wa kusuluhisha. Tumalize, maana tutamaliza. Sisi wazee tuko, viongozi wako, chama kipo, serikali kipo, na zote tuko ndani ya nyumba. Tumalize hiyo maneno. Kwa hivyo tunaomba isiwe jambo.
Aidha, viongozi hao wanaitaka serikali kutafuta suluhisho la kudumu kwa kero la wizi wa mifugo katika sehemu hiyo.
Viongozi wa Baringo, tusipelekane kotini, tuwe na mazungumzo.
Mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren kwa upande wake aliipongeza serikali kwa operesheni inayoendelea kwa kuwasaka majambazi katika eneo bunge la Tiaty, akisema operesheni hiyo inapaswa kuendelea hadi hali ya utulivu itakaporejeshwa katika sehemu hiyo.
Na tunaona kazi ambayo mumeanza. Sisi kama viongozi wa Baringo, hasa mimi nikiwa kiongozi ya Baringo Kusini, mimi natoa shukurani, kazi hiyo iendelee, na naomba watu wangu warudi nyumbani, na serikali mkuje mtusaidie kwa vyakula na yale mambo mengine inahitajika kwa mtu ambaye anaanza maisha mpya.
Maeneo yanayoathirika zaidi ni Kasiela, Sinoni, Lemaiye, Kagir, Yatia na Kosile. Serikali ilianzisha msako huo kufuatia mauaji ya maafisa wanane wa GSU katika eneo la Naipanoi, kaunti ya Turkana. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.